Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanya zomkama murungi obude bona. Wazo letu la leo, maisha ni mabishano. Maisha ni mabishano. Mwambie jirani yako aliyo karibu nawe, maisha ni mabishano. Maisha ni mabishano. Kuna mabishano ya ndani moyoni na mabishano ya nje. Leo Biblia inatupatia mfano wa mabishano ya nje. Somo la kwanza, Eva alikuwa na mabishano kidogo na shetani nyoka. Lakini Bwana wetu Yesu Kristu alikuwa na mabishano na shetani. Tumesikia shetani anamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili mawe haya yawe mikate. Na Yesu akasema, akanukuu Biblia, mtu aishi kwa mkate tu, imeandikwa, mtu aishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo tunaona mabishano. Neno Meriba katika Biblia linamaanisha mabishano. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, jangwani walifika sehemu inaitwa Meriba, na hapo palikuwepo na mchuano, mabishano makali. Waisraeli wamlalamikia Musa, kwa nini umetutoa Misri palipo na sufuria za nyama? Bado kishawishi cha kula kinaingia, kishawishi cha tumbo. Achana na tumbo achana na njaa. Wanasema njaa ni mwana malegeza, shibe ni mwana marevya. Wakawa wanabishana. Lakini hiyo sehemu Meriba inaitwa mabishano, ni jangwani. Kwa hiyo ikabidi Yesu Kristo aende jangwani kurekebisha kile Musa aliposhindwa. Musa alishindwa mabishano. Kwa hiyo Yesu Kristo ilibidi arudi jangwani kurekebisha mambo. Na utaona anavyorekebisha mambo ya Adamu na Eva. Kwa hiyo wazo letu, maisha ni mabishano. Mwambie jirani yako, maisha ni mabishano. Maisha ni mabishano. Yaani kabla hujatenda dhambi kuna mabishano moyoni. Nitende nisitende. Tenda. Nitende sitende, usitende. Nikubali nisikubali, kubali. Nikubali nisikubali, usikubali. Yaani kuna mabishano. Hata kabla hujatenda dhambi kuna mabishano. Ndio maana nimesema maisha ni mabishano. Mambo mengi, kuna mabishano ya nje na mabishano ya ndani, ya moyoni. Mabishano ya nje na mabishano ya moyoni. Naomba tuanze kidogo, tuangalie mabishano ya kawaida. Kwa mfano, shule inaweza ikawa Meriba shule. Yaani mabishano, mahali pa mabishano. A place of contention. Mahali pa mabishano ikawa Meriba. Mwalimu alikuwa anawaelezea wanafunzi akasema mambo mengi ya maishani ni vizuri kuanzia chini unaenda juu. Wanafunzi sasa kusema mwalimu hapana. Wakati mwingine tunaanzia juu tunaenda chini. Mwalimu akasema kwa mfano, sema hey, unapochimba shimo, si unaanzia juu unaenda chini. Mabishano mengine si kwamba mtu ana point, lakini ni mabishano. Tunasema kuna nguzo tatu za Kwaresma. Kuna nguzo ya sala. Ni wakati wa kusali sana, lakini katika sala unaweza ukawa na mabishano. Watoto wawili waliona simba, wakaanza kubishana. Mmoja akasema tupige magoti tusali, tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na simba. Mwingine akasema hapana, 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 tukimbie huku tunasali, tukimbie huku tunasali, kwa sababu Mungu nisaidie. Na wewe unaweka juhudi, unashiriki majibu ya sala. Sasa unaona ni marumbano. Mwingine anasema sala tu, mwingine anasema hapana, hapana, lazima kushiriki majibu ya sala. Kwa hiyo tunaalikwa kusali, ni nguzo ya Kwaresma. Lakini unaweza ukawa na marumbano katika kusali. Kuna swala la ukarimu, ni wakati wa Kwaresma, tunaalikwa kuwa wakarimu, lakini katika ukarimu unaweza kuwepo na marumbano. Niliwahi kwenda familia moja, sio parokia hii, tulikuwa tunachangisha mchango.
Nilipoingia katika hiyo familia nilikutana na bwana mmoja na mke wake. Basi nikakaa, akanikaribisha, nikaegemea gunia la kahawa. Basi nikamwambia yule baba, utatoa kiasi gani mchango huu? Akasema, Father, sina chochote. Tukaanza mabishano. Nikasema na kahawa hizi, akasema ni za bosi fulani, namnunulia kahawa. Kamuuliza mke wako, utatoa kiasi gani? Akasema, Father, mimi nitatoa 15,000. Baadaye akaenda chumbani kutafuta 15,000. Mwanaume akamfuata. Nikasikia mabishano. Nikasikia mabishano. Aliporudi yule mama akasema, samahani Father, nilikuwa nategemea kutoa 15,000 lakini haitawezekana, nitatoa 5,000. Mabishano. Ni ukarimu lakini kuna mabishano. Nilisikia wanaume wawili wanaongea, akasema bwana, hii Pasaka hii kwenye bahasha nitaweka 200,000. Akasema hii 200,000 zote kwani ni ya baba yako? Si vitu vya ni baba yako? Akasema ndio, Mungu ni baba yetu. Unasikia, na katika ukarimu kuna mabishano. Hata ulipoamua kuja kutoa sadaka, leo utatoa sadaka, umejipanga kutoa sadaka, lakini huenda ukiwa nyumbani ulikuwa na mabishano moyoni, nitoe hii yote? Hapana, nipunguze. Si leo Jumapili ya zaka, kwa hiyo nipunguze kidogo. Mabishano. Mwambie jirani yako, maisha ni mabishano. Maisha ni mabishano. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo ukiangalia somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo, Eva ni kama alikuwa anabishana na nyoka. Nyoka anasema eti Mungu aliwaambia msile, eti Mungu aliwaambia msile. Mabishano yanaendelea. Baadaye nyoka akashinda katika mabishano. Lakini Yesu akaingia kurekebisha kushindwa kwa Eva na Adamu. Walinyosha mkono ili kula tunda. Yesu Kristo ilibidi anyoshe mikono msalabani kumaliza yale mabishano. Walikula tunda, kitendo cha kula, ilibidi Yesu Kristo aweke Ekaristi Takatifu kumaliza hayo mambo waliyokosea. Alikuwepo Adamu, ilibidi awepo Yesu Kristo Adamu wa pili kumaliza mambo. Alikuwepo Eva, alibidi awepo Bikira Maria Eva wa pili. Eva wa kwanza akutii, huyu wa pili akatii. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena, akamaliza mambo. Unaona Biblia ilivyosukwa. Hii ni sayansi. Ya. Mimi nafikiri sayansi ni biology tu na physics. Hii ni sayansi. Angalia mambo yalivyosukwa. Bado nakuja kuwaletea. Alafu mambo yote yalitendeka kwenye mti, wakala tunda. Ilibidi Yesu Kristo afe msalabani atukomboe kwa sababu ya makosa kwenye mti. Unaona, to every action there is an equal and opposite reaction. Newton's third law of motion. Tuko kwenye sayansi wenzangu. Na hii ni sayansi. Kwa hiyo unaona Yesu ananyosha mambo. Ndio maana unajiuliza kwa nini alipelekwa jangwani? Jangwani hakupelekwa na shetani, alipelekwa na Roho Mtakatifu, akampeleka nyikani. Kusudi kuna lengo la Mungu, anataka kurekebisha mambo kama alivyorekebisha dhambi ya asili ambayo tunazaliwa nayo, inaondoka wakati wa ubatizo, lakini athari zake zinabaki. Ndivyo hivyo alivyoenda jangwani kurekebisha mambo. Meriba, mabishano. Sasa tunamuona Musa yuko Meriba, wanabishana, wanabishana, hawamtii Musa, wako kwenye mabishano. Lakini na Musa mwenyewe ana mabishano moyoni. Amewaambia kwamba zungumza na mwamba utoe maji. Yeye badala ya kupiga mara moja akapiga mara mbili. Sasa sema nikipiga mara moja yatatoka, hayatoki. Mabishano. Akapiga mara moja. Hakuwa na subira. Akapiga mara ya pili. Mungu akasema utaenda nchi ya ahadi. Utaenda nchi ya ahadi. Maana hayo ilikuwa ni ishara ya jayo. Yalikuwa yanatabiri yajayo. Kupiga mwamba mara moja unatoa maji. Ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristu atachoma mara moja msalabani, atapigwa mara moja pale msalabani, atarudia tendo la msalaba. Kwa hiyo piga mara moja, kwa sababu inaashiria mambo ya Yesu. Unaona hiyo sayansi inaashiria mambo ya Yesu. Piga mwamba mara moja. Yesu Kristu ni mwamba. Yesu Kristu ni roko. Piga mara moja. Ndio maana akachomwa ikatoka maji na damu.
Akapiga mwamba ukatoa maji. Unajua hiyo sayansi inavyoenda. Yaani mambo ya Biblia yamesukwa pamoja. Ajajajajaja. Makofi kwa Mungu. Tuko wote. Sasa tunakuja kwenye vishawishi. Akamwambia badili mawe yawe mikate. Kwanza Yesu asingefanya hivyo. Yeye ni mkate. Angalia Biblia ilivyosukwa. Badili mawe yawe mkate. Yeye ni mkate. Nikawa kuambia Mkristo umebatizwa, eti wewe ni mpagani, ubatizwe. Si umeshabatizwa, wewe si mpagani. Tunaelewana? Tuko wote? Sasa badili mawe yawe mikate. Akasema imeandikwa, mtu aishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Akanukuu Biblia. Neno linasemaje? Katika mabishano, ijue Biblia ikusaidie katika mabishano. Soma Biblia, neno la Mungu. Kusoma Biblia ni kumfahamu Kristo. Kufahamu neno la Mungu ni kumfahamu Kristo. Utashinda kwa imeandikwa. Mtu muulize imeandikwa wapi? Anayebishana imeandikwa wapi? Lazima uijue Biblia. Sasa kuna padri alimwambia mwanafunzi, akasema kila mtu ana wanyama wawili. Emishega, mnafahamu emishega? Ana mbwa mwitu wawili. Mbwa mwitu mmoja ni mbwa mwitu wa wema, mwingine ni mbwa mwitu wa ubaya. Mmoja uwaga anashinda. Akamuuliza nani anashinda? Akasema father, sijui. Sijui nani anashinda kati ya mbwa mwitu mbaya na mbwa mwitu mwema. Padri akasema unayemlisha ndiye atakaye shinda. Unayemlisha. Sasa unalisha mbwa mwitu gani? Unalisha kwa kile unachokitazama. Kwa sababu macho ni mlango wa kishawishi. Makosa mengi yanaanza kwa kutazama. Kwa kutazama. Chui walimwambia tutakufanyia operation, usile chochote. Akaona mzoga wa mbwa. Akasema umeniambia nitazame tu, nisile. Sema nitatazama. Maana kutazama sio kula. Ni maneno mawili tofauti, tazama na kula, maneno mawili tofauti. Nimetazama sasa sijala. Okay. Akatoka akarudi. Akasema lakini naweza nikagusa, maana neno kugusa na kula ni maneno mawili tofauti. Basi akagusa. Lakini akasema haya ni masuala ya meaning, dhana, maana. Naweza nikalamba, maana neno kulamba na kula ni maneno mawili tofauti. Mtu uweze ukasema amelamba, ukasema amekula. Baadaye akasema naweza nikanusa, maana kunusa ni tofauti na kula. Nikanusa. Lakini akasema after all, haya ni maneno mawili, mtu akila uweze ukasema anaonja. Kwa hiyo naweza nikaonja, maana neno kuonja na kula ni maneno mawili tofauti. Basi akaonja. Baadaye akamaliza mzoga mzima. Lakini alianza na kufanya nini? Kutazama. Kutazama. Kwa hiyo sala ya Baba Yetu inatusaidia hata kupambana na hivyo vishawishi vitatu ambavyo Yesu alipambana navyo. Kishawishi cha mkate, alafu kishawishi cha pale hekaluni kujirusha kutoka juu, kufanya sarakasi. Yaani shetani alitaka Yesu afanye sarakasi ili ajionyeshe, afanye sarakasi. Lakini kuna kishawishi cha kumpeleka mlimani, akamuonesha miliki zote. Shetani ni muongo, baba wa uongo. Yaani anamuonesha ambavyo si vyake. Anasema hivi vyote nitakupa ukinisujudia. Aliyeviumba ni Yesu. Sasa wewe ni baba wa uongo. Wewe tu kila nini uongo, uongo.
Katika sala ya Baba yetu tunasema utupe leo mkate wetu wa kila siku, ili kupambana na kishawishi cha mkate. Hatuombi wa jana, hatuombi ujao, tunaomba wa leo. Ni sala ya kupambana na kishawishi cha mkate. Lakini tunasema jina lako litukuzwe. Tunamsujudia yeye, tunamtukuza yeye. Ni kile kishawishi cha kwamba ukinisujudia nitakupatia ya yote. Tunamsujudia na kumtukuza Mungu. Katika sala ya Baba yetu tunapambana na hicho kishawishi. Na usitutie majaribuni. Kwa hiyo naomba jua kwamba maisha ni mabishano. Mwambie jirani yako maisha ni mabishano.
Maisha ni mabishano.
Mwambie tena maisha ni mabishano.
Maisha ni mabishano.
Mabishano si kwamba ni kitu kibaya. Watu wengine wana saikolojia wanakitumia kama tiba katika programming, kwa sababu kitu kibishana nacho muda mrefu uwe makini. Kwa mfano katika kutibu tatizo la watoto wanaokojoa vitandani wanatumia mabishano. Kwa hiyo wale wataalamu wanatumia mbinu inaitwa paradoxical method. Paradoxical method, unatumia tatizo kutibu tatizo. Unatumia tatizo kutibu tatizo. Sasa kijana anayekojoa, daktari anaweza akamwambia kabla hujalala hakikisha unakojolea kitanda. Kabla hujalala jikojolee chote alafu lala hapo. Na ufanye hili zoezi wiki 2. Sasa atajaribu mara ya kwanza, atakojoa. Sasa huyu daktari hivi vitu gani sasa anafanya? Vitu gani? Sasa nilale wapi? Huyu baridi wote hii yote. Huyu daktari vipi? Kwa amesomea hivi ama ananidanganya? Daktari Bush huyu. Kwa hiyo wakati anapambana inaingia kwenye subconscious kwamba kukojoa ni jambo baya. Hayo mabishano hayo yanaingia kwenye akili. Unajua anakojoa wakati amelala, hayuko aware. Sasa lazima kuingia huko ndani kwa namna ya mabishano. Kwa hiyo kati anabishana hili jambo baya, nitalalaje, nitafanyaje, inamuingia kwamba hii ni kitu kibaya, analala. Kesho hivyo hivyo, kesho kesho kutwa. Mabishano hayo wanasema ni tiba, inaitwa paradoxical method. Naomba tuseme paradoxical method. Paradoxical method. Ndiyo maana hata walevi wanawewekea filamu za walevi wakifanya mambo mabaya. Sema kumbe nikilewa nakuwa hivi. Kumbe nikilewa nakuwa hivi. Ni paradoxical method. Lakini uweze ukaitumia kwa kila tatizo. Tunaelewana? Uweze ukaitumia kwa kila tatizo. Mtu ana tatizo labda la kubaka. Uweze ukasema Uweze ukasema tumletee hii mbinu, hapana, hapa haitumiki. Hapa haifanyi nini? Haitumiki. Labda kumuonesha athari zake. Inaitwa paradox. Lakini ni mabishano yanasaidia mtu aliye na tatizo na changamoto ya kukojoa. Inaitwa paradoxical method, mabishano. Mwambie jirani yako maisha ni mabishano. Maisha ni mabishano. Sasa tunabishana moyoni mwetu. Kabla hujatenda dhambi kuna mabishano. Kabla hujatenda dhambi kuna mabishano. Shetani kabla ya kutenda dhambi ni mtetezi. Ukishatenda dhambi ni mshtaki wako. Before you sin, Satan is your defender, your advocate. After you have sinned, he is your accuser. Anakuwa ni mshtaki wako. Na ndio maana Biblia inamuita mshtaki, anakushtaki. Alimshtaki Ayubu kwa Mungu, akasema Ayubu ni mnafiki, nipe muda nimchangamshe, utaona hata kuheshimu. Akamshtaki Ayubu kwa Mungu. Anawashtaki, anaweza akakushtaki kwa watu wengine wakakunyoshia vidole, kama alivyomshtaki Yesu kwa watu wengine, wakasema, anasema nitalivunja hili hekalu alafu nilijenge. Ni mshtaki. Lakini anaweza akakushtaki kwa nafsi yako. Alimshtaki Yuda Iskarioti kwa nafsi yako, akasema umefanya nini Yuda Iskarioti? You are nobody, umekwisha Yuda Iskarioti. Anamshtaki kwa nafsi yake, Yuda Iskarioti akajiua. Shetani ni mshtaki wetu. Anaweza akakushtaki kwa nafsi yako ukakata tamaa, lakini mimi nakwambia Yesu alishinda.
Alifika mara akasema, nenda zako shetani, fukuza. Usianze kunegotiate sana na shetani, kubishana naye, kwa sababu ana uzoefu kukuzidi, ana umri kukuzidi, ana experience. Aliwajaribu wafalume na wafalume akawaangusha. Sembuse wewe usibishane nayo, sema nenda zako shetani. Nenda zako shetani. Nenda, ukibishana naye you are finished. Kwanza na ndio ukianza mambo nitaona, ngoja nifikirie, nipe muda. Umekwisha. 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 Ndo maana Petro aliposikia kwamba Yesu anataka kufa msalabani, akampeleka kando, akaanza kumkemea. Yesu akasema hii ni sauti ya shetani. Akasema nenda nyuma yangu shetani. Maana Petro alitaka Yesu amfuate yeye, lakini Petro ni mfuasi, Yesu ni kiongozi. Yesu hawezi akawa mfuasi, Yesu ni kiongozi. Ndio maana akasema mambo mawili hapo, nenda nyuma yangu. Wewe ni disciple, wewe ni mfuasi, wewe ni mwanafunzi, nenda nyuma yangu. Lakini akasema shetani, maana sauti inayosikia sio ya Petro, hiyo ni sauti ya shetani. Unaweza ukaisikia hata kwa mtu aliyo karibu anakushauri kufanya jambo baya. Mungu mberanaga utaileo, twende kwa waganga, Mungu nisaidie, na wewe unaweka juhudi zako, twende kwa waganga. Hiyo ni sauti, sio hapana. Ndio maana hata mke wa Ayubu alimshauri vibaya Ayubu, akasema si umkufuru Mungu hufe. Akasema ndivyo wanavyoongea wanawake wapumbavu. Mabishano. Maisha ni mabishano. Lakini usijadiliane sana na shetani. Ukidiskasi sana naye umeisha. Mwambie nenda zako shetani. Mwambie kwa kia yoran saba dekoranya ya mauda. Maisha ni mabishano. Tumsifu Yesu Kristo.